Nani bwana?
Yes, kikosi chetu kimerejea kambini kuanzia siku ya jana na kesho pia inshallah tutaendelea na mazoezi mengine. Nafikiri mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu wanafahamu tumebakiwa na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC kuelekea kumaliza ligi kuu ya NBC msimu huu, tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi inshallah kwa kushinda michezo hiyo miwili. Lakini tumebakiwa pia na mchezo mmoja wa fainali wa kombe la CRDB Federation ambao tayari Singida Black Stars wameshaingia hatua ya fainali. Kwa hiyo ratiba hii imekaa sawa, lazima tujiandae vizuri. Mechi zilizobakia ni ngumu. Prison anapambania playoff, Dodoma anapambania kumaliza kwenye nafasi nzuri, Singida ni fainali. Kwa hiyo kila mechi hapo ukitazama ina ugumu wake. Kwa maana tumejitahidi kuweka kambi vizuri, wachezaji wawe kwenye hali nzuri na tunaendelea vizuri inshallah. Wale ambao wameitwa timu ya taifa wameshakwenda, ambao wamebakia waendelea kujiandaa hapa inshallah.
Kwa hiyo kama taasisi ya Yanga mnajua kilichobaki kwa hivi sasa ni michezo miwili tu ya ligi kuu na si mitatu,
Yes, tumebakia na michezo miwili shekhe. Tumebakia mechi ya Prison ambayo itapigwa Mbeya, tumebakiwa na mechi ya Dodoma Jiji ambayo ni mechi yetu ya nyumbani.
na ni kwamba mwendelezo ni ule ule kwamba hamchezi ng'oo.
Hili jambo tayari kamati ya utendaji ya Yanga imeshazungumza tayari, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania imeshazungumza. Sasa sisi klabu ya Yanga na mimi msemaji nisiwe mtu wa kurudia rudia tu nikaonekana na maneno mengi, hapana. Kama jambo tayari kamati tendaji imeshaliamua, wenye viti wa matawi wa klabu yetu wameshaamua, kinachosubiriwa sasa hivi ni utekelezaji tu. Utekelezaji ni vitendo. Kwa hiyo mechi zimebakia mbili, ndio mechi ambazo Yanga watazicheza. Hakuna haja ya kurudia rudia hili jambo kila siku kama ni wimbo hivi.
Sawa.
Hapana, tumeshazungumza, tushaweka msimamo na tumeshafunga huo mjadala.
Sawa, kuwaweka wazi sasa. Mapema leo amesikika Karibu Imanda akiweka wazi kwamba hajapata barua yenu kwamba hamchezwi. Wewe ni afisa habari wa Yanga, unasemaje kwenye hili?
Mimi sipo kwenye nafasi ya kuzungumzia nini kinatokea kwenye bodi ya ligi. Nafikiri kama kuna kiongozi wa taasisi ambaye amekanusha zaidi kupokea barua za vilabu msimu huu, basi kaka yangu Karim Boimanda anaongoza. Kwa hiyo acha mambo ya bodi ya ligi yabaki kuwa bodi ya ligi, wao wanajua watu wanapozipatia barua, watu wanavyozipatia taarifa za klabu na atazipata. Kwa hiyo asiwe na haraka, awe na subira tu. Atazipata taarifa, atazipata pale ambako anazipata mara zote.
Sawa, Ali Shabani Kamwe, baki kwanza hapo. Naweka mambo vizuri hapa. Kuna hili swala la kwenda nchini Rwanda kwamba mmepata mwaliko. Sasa narudi kwako muda mchache kutoka hivi sasa. Super Coach, umemsikia Shabani Kamwe na ameweka pozi kwa hivi sasa na tusikiliza. Hii dabi itakuwaje pamoja na bodi ya ligi? Dabi itakuwaje?
Bodi ya ligi ilivunja upawa wa kupakulia dabi ya tarehe 15 tangu tarehe 8 kwa namna ambavyo namsikiliza Ali Shabani Kamwe na hayo ambayo anatueleza kwamba tayari upawa wa kupakulia dabi ya tarehe 15 ulivunjwa tarehe 8, na wao hawana tatizo na bodi ya ligi, wana tatizo na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambayo zamani tulikuwa tunaita kamati ya saa 72.
Ushavunjika. Ndio. Ile ambayo iliahirisha mechi, ile ambayo ilisema itafanya uchunguzi kuja na majibu.
Iliahirisha mechi, itafanya uchunguzi kuja na majibu. Maswali yao yako wapi? Yako kwenye maeneo ya msingi manne.
La haula.
Eneo la kwanza ulitajwa usalama, ilitajwa ripoti, imejibu, imesema usalama ni nini, kwa sababu kuna swala ripoti na rushwa.
Sawa. Ndio. Ndio.
TAKUKURU walitoa taarifa, hawakuwa na vigezo kama hivi.
Yes. Kwa hiyo
Wakaja tena kwenye eneo la usalama, hakuna mahala palikuwa na viashiria vya usalama. Tunazungumza tarehe 8 sasa.
yeah.
Lakini kando na hilo ni sasa kwamba mechi iliahirishwa kwa kipengele gani, hakikuwahi kujibiwa. Kwa hiyo wao Yanga hawana shida nyingine yoyote kupeleka timu uwanjani zaidi ya kutaka majibu ya kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ambayo ndani yuko katibu wa TFF, katibu wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo, nafikiri unafahamu, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto anaingia humo ndani, ndio wanagogoro nao hawa kwenye mechi ya tarehe 8.
Yani sawa sawa.
Sasa tunapozungumzia mechi ya tarehe 5 tukimnukuu yeye, maana yake upawa wa kupakulia mechi ya tarehe 15 ulikuwa umevunjwa tarehe 8, na ndio maana wanaona wanazitambua hizi mechi zingine kwa mujibu wa maelezo yake.
Tarehe 15.
Na huko nyuma walishatoa msimamo wa watu cheza zote, lakini naona sasa msemaji kajaribu kueleza tofauti kwamba wao wanazitazama mechi zilizosalia mbili tu, ya Tanzania Prisons na ile ya Dodoma Jiji.
Yes. Ndio. Na Dodoma ndio.
Lakini hii mechi ya dabi wao upawa wake ulivunjwa tarehe 8. Mpaka waelezwe kwa nini ilivunjwa mechi tarehe 8, wakipewa sababu zenye mashiko, na ndio maana wao msimamo wao hawana imani na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, tuwe bodi ya ligi.
Ndio.
Lakini ukija ndani mwenyekiti wa bodi ya ligi yumo, kwa sababu wao hawawezi kusema hawana imani na bodi ya ligi. Wao bodi ya ligi nao si wamo, wao hawana imani na wao wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hawana imani na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Ndio maana nikasema bodi ya ligi upawa wa dabi tarehe 15 iliuvunja siku ya tarehe 8.
Sawa. Ndio. Mapema tu.
Kwa maelewano yote yanayokosekana sasa, kwa namna Yanga Africans walivyosema, kiini chao ni tarehe 8.
8. Okay.
Kwa hiyo wanataka waambiwe mechi iliahirishwaje.
Sawa. Ali Shabani Kamwe bado uko live kupitia Esports ya EFM. Kuna hizi taarifa kwamba mmepata mwaliko hasa kwenda pale nchini Rwanda kucheza mechi ya kirafiki kunako dimba la Amahoro. Hii taarifa ni kweli mmepata mwaliko, Ali Shabani Kamwe Shaka?
Yes, ni kweli tumepata mwaliko na sio Rwanda tu, tulipata mwaliko kutoka Kenya, klabu ya Gor Mahia, lakini pia Rayon Sport ya Rwanda ilitualika kwenda Rwanda. Ni michezo ya kirafiki, hivyo uongozi unaendelea kufanya upembuzi yakinifu kuona ni lini, ni wakati gani na nafasi itapatikana, twende tukacheze huo mchezo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wapenzi na wanachama klabu ya Yanga Afrika, tutakapopata jibu moja, aidha ni Kenya au ni Rwanda, msemaji wao nitakuja kuwajuza, na kama itakuwa Rwanda basi itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu mara ya mwisho tuliweka rekodi pale na watu wanapenda kweli kurudi Rwanda. Kwa hiyo tutakuja kuwaambia tena kama ni Rwanda basi ni lini. Kwa hiyo watu wawe tayari tayari tu, viongozi wakinithibitishia tunakwenda Rwanda, lini tunakwenda Rwanda, nitakuja kuwajuza wanachama, mabasi yaandaliwe, twende tukaenjoy maisha Kigali bwana.
Sawa, lakini Kamwe mwenyekiti, ni kwamba kuna taratibu pengine za kuweza kucheza mechi nje ya Tanzania na vibali lazima mpate bodi ya ligi au TFF. Vipi sasa mtaenda kule kupata vibali hivyo?
Process namba moja ni sisi kwanza kupokea mialiko na kuangalia nafasi husika. Nafasi ikishapatikana taarifa itatolewa. Kama Yanga tutazuiwa Sheikh kwenda kucheza mechi ya kirafiki ni dhambi.
Maana yake inabidi muage sasa kwenye shirikisho.
Hatuagi Sheikh, tunatoa taarifa.
Mnatoa taarifa tu.
Tunatoa taarifa kwamba Yanga tunakwenda Rwanda kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi nyingi zitakazotoa taarifa hiyo kwamba Yanga Afrika inaondoka kama ikipitishwa na viongozi wakiamua ni Rwanda. Kama wataamua ni Kenya pia tutakuja kuwajuza na tutapata taratibu zote, wala hakuna shida.
Sasa
Taarifa zitatolewa na tutakwenda pale ambapo uongozi utaona ni sahihi kwenda.
ndio. Tarehe 15 imepangwa mechi ya dabi namba 184. Pengine wakiwakatalia kwa sababu mna mchezo huku ambao nyinyi mnasema hamuutambui, itakuwaje Sheikh Ali Kamwe?
Kwanza hatujasema tunacheza mechi tarehe 15, hatujasema sisi. Sijui mkicheto unatoka wapi Sheikh. Sisi tumesema tu tunafanyia kazi hayo maombi, huenda ikawa tarehe 15, ikawa mwezi wa 7, ikawa mwezi wa 8, ikawa mwezi wa 9.
Sasa ndio.
Ni vile ambavyo uongozi utafanya upembuzi na kuona wakati gani rafiki. Kwa hiyo sijui imetoka wapi hiyo mchecheto wa tarehe 15, lakini sisi tutafanyia kazi hilo ombi, tukiona wakati gani ni mzuri tutakwenda, wala sio kificho Sheikh.
Sawa. Ni mwenyekiti ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe akitamba nasi.